Jumaa tulivu kabisa tarehe 7 mwezi wa 8 2020. Nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema TFF yazikumbusha klabu kufanya usajili kwa wakati. Nyota mpya wa Yanga Waziri Junior apewa tuzo ya mchezaji bora Julai. Dr. Abasi akagua viwanja vya wachezaji Taifa Stars Dodoma. Na habari nyingine nasema mkurugenzi Kunambi asema Dodoma FC kufanya usajili wa bei mbaya. Na gazeti Uhuru Vijijini linapambwa na habari kubwa inayosema Ninja kuwarithi Yondani na Juma Abduli Yanga, makocha 40 waomba kazi Jangwani. TFF bodi ya ligi kuibuka na mazito. Kuhusu nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Sureboy njia nyeupe Jangwani. Yanga wachezaji hao kila mmoja alikuwa anataka kulipwa kiasi cha shilingi milioni 35. Mwakinyo atamani hii. Atamani lipi hilo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti la Jiji lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga kuingia mzigoni Jumatatu. Barcelona yanasa kinda la Kibrazili. Lukaku afikia rekodi ya Shearer. Na Simba Queens shangwe zote Mwanza. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Mapro Yanga kuanza kutua Agosti 15. Timu kuingia kambini Agosti 10, mchakato kocha mpya wafikia patamu. Wachezaji Taifa Stars mbioni kukabidhiwa viwanja vyao. Waziri Jafo kupamba sherehe za utoaji tuzo VPL. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Ninja arejea Yanga, Kiswa tua Azam. Minziro waziri wa ng'ara. Namungo ya mtwaa Tangaru. Dybala ambwaga Ronaldo. Habari kamili kutoka ukurasa wa 22. Jafo mgeni rasmi tuzo za VPL. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema usajili ligi kuu kaa la moto. Arsenal yamaliza usajili wa Willian. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kuwatosa Yondani Abdul, jeuri Yanga ipo hapa. Kocha Minziro ashuka na tuzo VPL. Nandy aanika urafiki wake na Tanasha Donna. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yafumua na kusuka. Ninja akamilisha ukuta wa Berlin. Yondani ndio hivyo tena. Juma Abduli aiambia nilipeni nisepe. Barcelona yatangaza siku ya Messi kustaafu soka. Ajibu bado Lulu agomewa Simba. Na gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema hapa kimya kimya, Simba Sports Club kung'oa mashine Mazembe. Nye subirini, kuna surprise kubwa Yanga. Faridi Sureboy Fresh. Bosi asema funga kazi inakuja. Master Arsenal wazushia mabosi zengwe. Azam FC yaanza kunoga. Na ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa inasema mguu upande Sanchez ang'oka Old Trafford. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 5, Barcelona kuikazia Chelsea kwa Ter Stegen. Na gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inasema mashine mpya Simba hii hapa. Kagere mwenyewe amempigia saluti, ana nguvu, kasi na sura ya kazi. Yanga wamtia pingu Ninja ni baada ya kumkosa Ibrahim Ame. GSM yataja siku ya kutua Tonombe Yanga Sports Club. Azam rasmi yamruhusu Sureboy kutua Yanga. Baba atoa baraka usajili wa mwanaye. Mtambo wa mabao Yanga watua tuzo VPL. Na ujio wa kocha mpya Yanga, ripoti kamili hii hapa. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.